Katika watu waliojichanganya kwenye maisha yao, huyo namba moja, kwa sababu amezoea kuleta migogoro ndani ya Yanga, lakini katika hiyo miaka ambayo yeye alileta migogoro, naamini alikutana na watu ambao kidogo hawawezi kumtikisa. Ila katika miaka hii ya hivi karibuni sasa hivi, katika jamii hii ambayo sisi tunaishi sasa hivi, furaha ambayo imeletwa hapa Jangwani, hatuwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Yani furaha imetawala. Sisi tumekubaliana na mabadiliko ya klabu yetu, tumefanya maamuzi wanachama wenyewe kwenye mkutano mkuu, hatukufanya uchochoroni, tumefanya kwenye mkutano mkuu na wanayanga wamekubali kufanya mabadiliko. Siku zote tunakubaliana, wengi wape. Wengi wakikubali mabadiliko wanapaswa kukubaliwa. Kama wengi wangekuwa wamekataa mabadiliko, basi wangekuwa wamekubaliwa. Kwa hiyo tuliulizwa kwenye mkutano mkuu ambao hata yeye alikuwepo mwaka 2017 wakati mwenyekiti wetu Mshindo Msola Mbete akiwa mwenyekiti, Magoma alikuwepo kwenye mkutano mkuu, Na watu walipoulizwa kwenye mabadiliko ya klabu yetu walikubali kufanya mabadiliko kupitia katiba ile ambayo ilikuwepo, ifanyiwe mabadiliko ile katiba mwaka 2017. Mabadiliko ile katiba imekuja kufanyiwa 2021 baada ya mchakato mrefu uliofanyika. Na wanayanga tukaenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka, tukakubaliana kwamba katiba ile ambayo tumeibadilisha mwaka 2021 ianze kufanya kazi, ndio ambayo imebadilisha kutoka kwenye cheo cha mwenyekiti mpaka kwenda kuwa rais. Yaani Magoma huyo yeye akupewa maiki. Na ule mkutano shekhe, tulikuwa watu 10,000 ndani ya ukumbi mmoja. Watu 10,000 kila mtu apewe maiki, angeongea nani? Yeye alikuwa ni raia kama raia wengine, wajumbe kama wajumbe wengine. Mbele yuko Mshindo Msola Mbete, kachagua nani aongee, alichaguliwa watu wa kuongea, walizungumza. Tumeenda kwenye AGM juzi, mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans. Watu wametoka matawi mbalimbali, mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali, kwa sababu Yanga imejichanua sasa hivi. Wako wanachama wanatoka kwenye nchi mbalimbali. Kwenye ule mkutano mkuu ilipofika swala la kuuliza maswali, waliopata nafasi waliuliza, hatukuuliza ukumbi mzima. Na watu wote wameondoka wameridhia na wale ambao waliuliza maswali, kwa sababu waliuliza maswali yanahusiana na Yanga, na Yanga ambao ndo walijibiwa ndo majibu ndo yale yale. Haiwezekani wewe ujifeve wewe usiangalie jamii yote. Kwa nini? Kama kweli Magoma anaipenda Yanga, ameshindwa hata kuthamini kidogo ambacho wana Yanga wenzio wanafurahi. Yaani wananchi wote wanaofurahi dunia nzima, ameshindwa kuthamini hata hicho kidogo. Haki ya Yanga ukiitaka haipatikani kwenye mahakama hizi za kawaida. Tafuta haki kwenye mahakama ya mpira. Mahakama za mpira zipo. Sisi ni wanachama wa TFF. TFF ni mwanachama wa CAF na CAF ni mwanachama wa FIFA. Sijui tunaelewana. Mahakama zetu za mpira zipo. Ukidaiwa hapa wachezaji wanatudai, hamna mtu ambaye anatoka Bernard Morrison anaidai Yanga akaenda Kisutu. Hakuna sijui umemsikia nani ametoka ameenda Kisutu. Watu wanatoka wanaitafuta kasi ilipo, wanaenda kwenye mahakama za kifutuboli, tunamalizana kwenye eneo la mpira. Sasa yeye kama ameshindwa kumalizana na wanayanga wenzie, tunahangaika nchi nzima. Juzi tu tulikuwa na nyewe waandishi, si tulikuwa Utete huko, mliona huko Mlimba, watu wawe zile asilimia 51, ili tukija kwenye uwekezaji zile asilimia 49 ambazo wawekezaji watakuja watatu, sio mmoja. Elewa neno watatu na kuendelea. Wawekezaji watatu ambao watakuwa wanachukua asilimia 12.25. Wawekezaji hao matajiri wataangalia thamani ya klabu yetu kulingana na sisi tulichokiwekeza. Sasa hizi tuko 80,000 tunaelekea 90. Tunahitaji hapa wanachama tufike hata milioni 5 tu. Wanayanga tukiwa milioni 5 watu wote tuna kadi za wanachama. Tajiri akija kuwekeza hapa hela ataangalia kwanza wanayanga ambao wameweka 29 wako milioni 5. Ukizidisha hela yake, piga thamani ya jengo na uwanja utakao kujengwa na rais wetu hapa Engineer Hersi Said, ndio utapata thamani ya klabu, ndio mwekezaji aje kuweka hela yake. Shekhe anaenda kumshtaki Mama Karume. Mama Karume kajenga hili jengo na mume wake. Shekhe wametoa hela zao. Anapopatafuta sio pazuri shekhe. Unatekenya roho za zaidi ya milioni 60 za washabiki wa Young Africans bara la Afrika zima.
Na wana Yanga
Asijichanganye. Na kama anajiamini anajiona mwamba. Tuko hapa siku tatu tunampa. Sisi hapa tunampa siku hizi. Aje makao makuu na hizo chokochoko zake anazoendelea nazo, aje hapa sisi tumkabidhi mashabiki, tumwambie wewe Kweli unaweza na timu tunakupa wewe. Kama anaamini yeye mwamba aje hapa Jangwani, lakini sisi tumechukizwa na kauli zake na tunaendelea na utaratibu wetu ule ule. Saizi tuko bize na wiki ya mwananchi na maandalizi yetu ya timu kuelekea CAF Champions League. Asituvuruge. Kama amejiona ameshindwa kuwa mwanachama halali wa Yanga, aende akashabikie Tukuyu, sijui Lipuli huko, ziko timu nyingi za kushabikia. Wana Yanga sisi kwanza tulikuwa tunasubiri kauli kubwa kutoka kwa viongozi wetu ambao tumewapa madaraka. Na viongozi wako kwenye vyombo vya sheria, wanaendelea na sheria. Sisi tuko tuna amani, tunaendelea na michakato mingine ya timu. Hapa hajayumbisha tena, ikiwezekana viongozi wetu kesho atindue jezi, waone tikatika ya wananchi hapa tutakavyoitika kuja kununua jezi. Tutaendelea na utaratibu wetu ule ule wa maisha yetu ya raha na furaha. Yeye tumemwambia kama hayuko tayari, siku zake ni hizi. Zikiisha hizo tusimsikie, tukimsikia anatafuta kesi zingine. Sasa hao madunduka lazima, kwa sababu wao furaha yao ni kuiona Yanga ikiharibikiwa, sio kuiona timu yao ikifanikiwa. Wakati klabu yetu sisi raha yetu ni kuiona Yanga ikiwa na mafanikio zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye bara hili la Afrika. Hayo ndio mawazo yetu sisi. Ndio maana unaona tumekubali mfumo wa mabadiliko. Sasa hivi timu inavyoendeshwa Afrika hili zinaendeshwa timu hizi, Yanga na National Ahli. Mwangalie National Ahli alivyofanikiwa. Yale aliyofanikiwa kwa National Ahli ndio sisi wana Yanga tumekilenga. Ndicho tulichokilenga. Kwa hiyo tumeenda kujifunza La Liga. Aelewe gharama zilizoenda kutumika La Liga, aelewe. Yani haikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo wana Yanga sasa hivi focus yetu ni mabadiliko kuelekea kwenye timu yetu nzuri ambayo ni ndoto ya Waafrika wote. Waafrika wote ndoto yao ni timu moja tu, Young Africans. Hii ipo kwa ajili ya bara lao. Magoma alikotekenya, katekenya bara la Afrika. Hajatekenya kitongoji, katekenya bara la Afrika. Shekhe, sisi tuna tawi la Yanga South Africa, tuna tawi la Yanga Zambia, tuna tawi la Yanga Kongo. Sasa hivi mpaka huko Marekani sasa hivi. Shekhe, nimekwambia katikisa bara la Afrika, nielewe vizuri. Sasa kama ametekenya bara la Afrika, asichezee hizo akili za watu wengi ambao watu wamewekeza mahaba yao kwenye moyo kabisa kutoka kwenye klabu hii. Watu wamejitokeza hapa kidogo tu, wamejitokeza. Hebu piga picha kwamba ndio tuambiwe Magoma amekuja, itakuwaje? Tumempa siku tatu sisi mashabiki, yaani viongozi walilolifanya wamefanya kwenye uongozi wao. Sisi mashabiki ambao na sisi ni tunaipenda Yanga kama yeye anavyoamini anaipenda Yanga, aje makao makuu tumkabidhi jengo. Yeye kama anajiamini mwamba na anaamini anaweza kuiongoza Yanga Afrika, maana kwanza tutampa kazi ya kwanza, amtafutie Dennis Nkane chai ya asubuhi, anywe chai ambayo alikuwa anakunywa Dennis Nkane ya Vikitauni. Akiliweza hilo tutamkabidhi timu hapa kilo safi kabisa, wala bila shida, wala tuna tatizo naye. Yes, Yanga bwana, aje ihudumie Yanga. Maanake sisi tumepata mtu ambaye anaweza kuiwekezea Yanga fedha. Shekhe, Afrika hii kummiliki Aziz Ki kwenye timu moja na Chama na Prince Mpumelelo Dube sio jambo la kawaida. Timu ambayo ina Djigui Diarra goalkeeper nambari 1 national team Mali, anadaka mpaka mashindano ya AFCON, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo kama Magoma anaona anaweza kumudu gharama za uendeshaji za klabu yetu, aje. Sisi wanachama bwana, tunampa siku tatu aje hapa makao makuu ya Yanga. Akishindwa aendelee na shughuli zake, kwa sababu hatutaki mambo ambayo yanaendelea mtandaoni. Sisi tunataka tuonane, bwana Magoma uje kama ulivyokuwa unafanya miaka mingine, kwa sababu tulikuwa tunakutana naye kwenye mikutano. Sasa hivi hatumuoni. Kwanza mimi mwenyewe binafsi aje tuonane naye. Shekhe, mimi namtambua, sio namjua, namtambua vizuri. Aje, yani wala hatuna na wangetuambia mahakamani pale Kisutu kesi lini na sisi tushiriki. Sasa si timu yetu bwana. Watuambie wananchi tujae pale Kisutu tusikilize kesi. Sasa kesi ilikuwa inaendelea vipi? Kesi ya Yanga inaendeleaje na wanachama tulikuwa tujui?
Wale waliogushi zile saini za Mama Karume,
Ule msala ni mzito shekhe.
serikali inawatafuta.
Kwanza kugushi nyaraka saini za mama, yani mama wa taifa la Zanzibar, ni kesi nzito sana. Yaani amejitafutia matatizo, namuonea huruma ndugu yangu kwa tamaa zake binafsi, kwa sababu ukizungumzia kugushi saini ya mtu mzito, shekhe, hata wewe mtu akigushi saini yako sasa hivi, hiyo ni kesi. Namuonea huruma, namuonea huruma, namuonea huruma tena. Kama itampendeza atafute namna ya kuzungumza na wananchi.